Na bwana, story ya Jacqueline Wolper kuweza kuachana na mume wake Rich Mitindo imezidi kuzua na kuchukua sura mpya kila kukicha katika mitandao ya kijamii na vyombo mbalimbali vya habari, na hii yote inachagizwa ama inasababishwa na watu kutoa komenti zao tofauti tofauti, kila mmoja ambapo amekuwa akitoa maoni yake juu ya suala hili ambalo limekuwa likitikisa kidogo katika mitandao ya kijamii, na hii ni kwa sababu tu Wolper ni mtu maarufu na ni mtu ambaye amekuwa akifuatiliwa na watu wengi na wadada wengi wamekuwa wakimpenda, lakini pia kuwa inspired na yeye na kutokana na vile ambavyo amekuwa akijituma sana na kufanya biashara zake, lakini pia kufanya kazi yake ya sanaa na kujizolea umaarufu mkubwa sana, na pia kuingia katika ndoa na mfanyabiashara huyo ambaye anaitwa Rich Mitindo, ambapo ndoa yao imeingia doa bwana, usio bwana. So mwanadada ambaye pia naye amekuwa akitoa taarifa ambazo zinachukua nafasi kubwa na kusikilizwa na watu wengi, Mange Kimambi, ambaye ameweza kuruka live kupitia mtandao wake wa TikTok na amekuwa akizungumza vitu vingi sana. Ukimwona Mange ameenda live, basi ujue anaenda kumwaga ubuyu, na imekuwa ndio desturi yake, yani anawasha live yake alafu anazungumza na mashabiki zake, anazungumza na watu ambao wamekuwa wakifuatilia stori zake, na mara nyingi stori zake zinakuwaga ni za kweli kwa sababu anakuwaga na vyanzo vyake, yani yeye habari ama story anainunua, na ndio maana anapata gadi connection video mbalimbali za faragha za watu, wasanii mbalimbali anakuwa anazo na zipo kapuni na huwa anazidondosha kupitia application zake na watu wanazipakua na wanakuwa nazo na mchongo unaenda kama hivyo bwana. Kwa hivyo Mange Kimambi mara baada tu ya kuruka live kupitia mtandao wake wa TikTok, kwa sababu mtandao wake wa Instagram kidogo watu wameubana, yani umepigwa stop kidogo. Kwa hivyo mara baada ya kuruka live kupitia mtandao wake wa TikTok ameweza kuweka wazi mambo mengine mapya ambayo yangeweza kukuacha mdomo wazi na ambayo yamekuja kuwa ni noma sana, kwa sababu amekuja kueleza na kusema kwamba Jacqueline Wolper kitu kikubwa ambacho watu hawakifahamu, amekuwa akitembea na mchungaji mmoja mkubwa sana. Ehe, mchungaji huyo wa mzee wa pepo toka pepo toka pepo toka, yani akiwa anamaanisha kwamba wachungaji wale ambao ni wa dhehebu la kilokole ndio ambapo desturi yao ndio waga hivyo masuala ya kukemea mapepo na vitu kama hivyo. Kwa hivyo amesema anatoka na mchungaji na ndiye mchungaji ambaye amembadilishia maisha, amempa mtaji mkubwa wa kuweza kufanya biashara na kumsupport katika vitu vingi ambavyo amekuwa akivifanya Jacqueline Wolper, na maisha yamekuwa yakisonga kupitia huyo mchungaji, na mahusiano yao yalianza muda kidogo, yani takriban miaka 3 mpaka sasa hivi, na penzi limenoga kweli kweli, japokuwa mchungaji huyo siri hii mke wake alishaweza kuitambua, lakini hakuna namna, kwa sababu mchungaji ana power na mchungaji ana nguvu na mchungaji ana pesa, na kilichomfanya zaidi kuweza kumdatisha Wolper ni kwa sababu ameahidiwa vitu vingi na tayari ameshafanyiwa vitu vingi na ni vikubwa tu ambavyo Rich Mitindo hasingeweza kuvifanya, kwa sababu anasema kwamba ameongezewa mtaji wake wa biashara na ndio maana umeona biashara yake imejitanua, mavipodozi, mafuta, manini manini, na akasema kwamba pia na mjengo ambao kama ambavyo unauona ni mjengo wenye thamani kubwa, ambapo unaambiwa mchungaji huo na yeye ameweza kuweka mkono wake humo ndani. So mambo ni mengi sana ambayo ameweza kuzungumza Mange na kuwafanya watu waweze kusanuka juu ya mchongo huo. Sasa mimi sijui huo mchongo una ukweli kiasi gani, lakini hiko ndiko ambacho Mange Kimambi ameweza kutusanua kupitia TikTok live yake ambayo alitake time kuweza kuzungumza na mashabiki zake. So mimi nikaona si mbaya kuja kushare na wewe na kuja kukueleza juu ya kile ambacho kimekuwa kikiendelea huko katika mitandao ya kijamii kuhusiana na issue hii ambayo Jacqueline Wolper amekuwa akihusishwa nayo, lakini pia rumors hizi za kuweza kuachana na mume wake, na si rumors tena kwa sababu yeye mwenyewe Jack ameweza kulithibitisha hilo kupitia mtandao wake wa Instagram na kuposti ua jeusi, kisha kuposti caption ambayo imekuwa na ujumbe mrefu ambao pia nilikuletea hapa na nikausoma.
Na kulithibitisha kwamba yeye ameweza kuachana na Rich Mitindo ambaye alikuwa ni mume wake na ni mume wake halali wa ndoa kabisa, na walifunga ndoa kanisani. Wapo ambao waendelea kuuliza kusema kwamba kwani ndoa za Kikristo si uwaga ni kufa na kuzikana, yani hakuna kuachana hiyo, yani ukichoka mnabadilishana vyumba tu, mnapishana kwa muda alafu maisha yanaendelea, yani hakuna talaka. So mambo ni mengi, muda ni mchache, nikaona nije nishare na wewe mdau wangu wa Perfect Bongo TV ili uweze kukaa kijanja na uweze kuelewa ni kitu gani ambacho kinaendelea kutokea huko katika mitandao ya kijamii. So kwa haya na mengine mengi zaidi, endelea kukaa karibu na sisi, endelea kuburudika kwa mastori makali, lakini pia endelea kujionea ma interviews mbalimbali ambazo unakuwa nakuletea hapa na unakuwa unakaa kijanja zaidi na kuelewa ni kipi ambacho kinaendelea huko katika mitandao ya kijamii. Lakini kwa ambaye bado hujasubscribe, basi hujachelewa, wakati wako ni sasa. Bonyeza subscribe kisha bonyeza alama ya kengele na utakuwa wa kwanza kupata habari zetu.